Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo kumekuwa na mjadala mzito sana huko mitandaoni kufuatia kwa issue ya HARMONIZE kujihusisha au kuhusishwa katika swala zima la mahusiano na Feza Kessy, ambapo katika hilo swala bwana ni kwamba watu wamekuwa wakijiuliza kwamba nini kinachoendelea kati ya HARMONIZE na Feza Kessy, lakini kutokana na vitu ambavyo HARMONIZE mwenyewe alishaanza kutoa kama hinti kwamba anataka kumnunulia mpenzi wake mpya gari aina ya Range Rover, lakini pia vile vile akawa mpaka ameshaoda. Ameshaoda kabisa kwamba ameoda mpaka gari zenyewe hizo Range Rover kwa ajili ya mpenzi wake mpya, ambaye mwenyewe alizungumza akadai kwamba mpenzi wake huyo ni bidada, ni pisi fulani hivi ya Chuga, na Feza Kessy of course ni pisi ya Chuga, japokuwa yupo katika video, lakini still kuna uwezekano mkubwa sana huyo msichana ambaye HARMONIZE alikuwa anamzungumzia akawa ndio huyu huyu Feza Kessy ambaye tayari ameshaanza ambaye HARMONIZE ameshaoda hizo gari na vitu vingine kama hivyo. Sasa issue ambayo imekuwa ikizungumzwa sana sasa hivi ni kufuatia kwa swala hili hili la Feza Kessy na HARMONIZE Konde Boy, ambapo kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba HARMONIZE kumbe kweli anataka kumnunulia Feza gari, na watu wanajiuliza kwamba kama Kajala alipewa gari mbili, je, Feza Kessy kwa jinsi anavyoonekana anaonekana ni binti ambaye bado kijana, lakini pia vile vile watu wanaanza kusema kwamba Feza Kessy ni mzuri kuliko Kajala. Kwa hiyo kama Kajala alipewa gari mbili, je, Feza Kessy atapewa gari ngapi hizo Range Rover? So hilo limekuwa ni moja kati ya swali. Watu hapa wanasema hivi, kuna mjadala hapa watu, kuna mtu hapa ameposti ameandika kwa urefu kabisa, amesema kwamba bwana, kiukweli nimejiwazia tu hapa kwa muonekano ule wa Kajala na uzee wake alipewa Range 1 and 2, vipi kwa huyu ambaye umri wake bado unaeleweka? Feza Kessy amezaliwa Agasti 24 mwaka 1988, wakati Kajala amezaliwa mwaka 1985. Hivyo Kajala ni mkubwa kwa Feza takriban miaka mitatu. HARMONIZE kutoka kwa Kajala kuingia kwa Feza Kessy, kitaalam tunaweza kusema kwamba kaokoa jahazi, maana Kajala anaelekea miaka 45 ambapo hataweza kuzaa. Lakini pia vile vile sasa kama mzee alizawadiwa mandinga mawili, vipi kwa haka katoto kenye umbivu wake? Yani anamaanisha kwamba ni mbichi. Okay, afu akaendelea kusema kwamba bwana, ninaona kabisa kwamba kuna Rolls Royce ikija pale Konde Village kwa ajili ya mlibwende huyu. Je, una maoni gani kuhusiana na hilo? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.